Yes, bana mtazamaji wa Bongo Touch, nafikiri watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona kile ambacho Zuchu atakuja kukifanya siku ya Julai 18, na leo ndo siku yenyewe ambayo hapa Mlimani City kina happen. Hali kama unavyoiona, tunaona mambo ni ya moto sana, unajua zile red carpet ya kizazi kabisa, na hapa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Wasafi wameweza kubrand. Unaona mafundi nini wanatengeneza, unaweza kuona jinsi gani ambavyo kiukweli watu wako serious na kazi yao. Angalia jinsi ambavyo wameweza kudesign hapo, Zuchu kaweza kuandikwa hapo vizuri sana. Tambo anakwambia kizazi kabisa. Unaona mabodyguard kama hivi, ulinzi wa kutosha, afu kuna mambo fulani hivi amazing ambayo yanaendelea pale, ndipo ambapo watu watakuwa wanafanyiwa interview na vitu kama hivyo. Unaweza kuona jinsi ambavyo Mlimani City kumetaradadi, yani pamewaka sana. I am Zuchu, hichi hapo kitu. So watu wanazidi kuongezeka kuja, na ukitaka kuona vizuri jinsi ambavyo watu wamependeza ni black. Unajua zile watu wamevaa black, hakuna mtu aliyevaa ovyo ovyo. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi amazing ambavyo vinaendelea hapa Mlimani City. Unaona jinsi ambavyo watu wanazidi kuingia humu ndani, kila kitu kiko sawa, kiko arranged. Unaona mambo ni matamu sana, na leo tunafikiri Zuchu anaweza akafanya mambo makubwa sana hapa Mlimani City. I am Zuchu, mmoja kati ya msanii ambaye amekuwa akiongelewa sana na watu kuhusiana na kile ambacho amekuwa akifanya, lakini pia ni msanii ambaye amekuja kwa kasi sana. Sijui mashabiki mmempokeaje, lakini jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi zake ni vitu vikubwa sana, nyimbo ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia ukiangalia ile EP yake ambayo aliweza kuiachia ni moja kati ya EP kali sana ambayo ilifanya vizuri pia, na nyimbo ambazo mbalimbali amekuwa akiziachia ni nyimbo kali, ni nyimbo ambazo zinaonekana ni nyimbo ambazo kiukweli anajua kuandika. Na kama unafuatilia historia yake kwa ukaribu ni kwamba Zuchu amezaliwa na Khadija Kopa. Khadija Kopa ni mmoja kati ya malegend, wanafanya vizuri sana, wanaimba taarabu na vitu kama hivyo. So unaweza ukaelewa ni jinsi gani ambavyo mwanadada Zuchu anafanya kazi yake, lakini kikubwa ni kwamba Zuchu pia ni mwandishi, anaandika. Sasa kama mtu anaandika alafu anaimba ni kitu kikubwa sana. Lakini pia unafahamu kwamba kuna wasanii wengi ambao mara nyingi unakuta wanaandikiwa, umeelewa? Sasa Zuchu yeye anaandika mwenyewe alafu anaimba mwenyewe. Kwa hiyo she is good, anafanya vizuri sana. Kwa nini tusimsupport? Kwa nini tusitoe zile ambazo tunasema sapoti za mtoto wa kike ambaye anafanya vizuri, sapoti za mtoto wa kike ambaye amekuja kuliteka soko la burudani, kitu kikubwa sana. Wasafi wameweza kujibrand sana. Hapa tumzungumzie Zuchu kidogo kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni msanii ambaye ameletwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakizungumza kwamba huenda Zuchu akapotea, unajua zile, kwa sababu ni mtoto wa kike na vitu kama hivyo. Lakini pia wengine wamekuwa wakizungumza kwamba Zuchu amekuja kuchukua nafasi za watu akiwemo Nandy na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri, lakini mpaka sasa tunaona Zuchu yupo kwenye umoto zaidi. Zuchu anafanya vizuri mpaka watu wanajiuliza, jamani, Zuchu kuna nini? Kwa hiyo tumpe sapoti, lakini pia tuendelee kuonyesha kile ambacho anakifanya ni kikubwa zaidi, kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza kwamba kuna watu wanaibiana nyota. Tumeona kuna mmoja kati ya msanii wa kike aliweza kufunguka na kusema kwamba kuna watu ambao wanaibiana nyota, kuna vitu kama hivyo. Sasa tunashindwa kuelewa, lakini kikubwa ni kwamba mtoto wa kike Zuchu anafanya vizuri sana, na hapa Mlimani City siku ya leo ameweza kuonyesha kwamba anaweza akafanya kitu kikubwa. Ni mtoto wa kike, unajua. Sasa mtoto wa kike kama anaweza akawaweka watu kiasi hichi, hebu angalia jinsi ambavyo wamebrandi, angalia mambo yalivyo matamu. Unaona kabisa jinsi gani ambavyo vitu ni vya moto sana, watu wanaingia, unaona ni vitu tofauti tofauti vinaendelea kuwepo hapa Mlimani City. Angalia watu nje walivyojaa, yani hii yote inaonyesha wazi kabisa kwamba siku ya Zuchu ya leo ni ya moto sana. Jamani, tuje Mlimani City. Kodi ni black and white, gold, unaweza ukachanganya pia, unaelewa. Kwa hiyo pendeza, vaa vizuri, alafu udondoke hapa Mlimani City uje ujionee makubwa ambayo anakuja kuyafanya Zuchu. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, lakini kwa haya ambayo nakwambia ni makubwa zaidi kwa mtoto Zuchu. Endelea kutufuatilia hapa, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa mjanja wa kwanza wa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea.